Wewe ni mjuaji sana eh?
Hebu acha utoto. Unatumia uchawi wa kizamani sana. Ha? Sikia. Kama kweli unampenda kijana wako, mwambie aachane na Mima.
Ah, umenitani eh? Umenikuta njiani eh? Tulia sasa nikakuoneshe. Hapo hajaniona. Mke wangu, sijui hata nisemeje. Mimi nashindwa kuelewa kabisa kuhusu Mr. Zomboko. Sijui anatafuta nini mimi. Sio atafuta roho yangu.
Mimi nimechoka mambo ya Zomboko mimi. He.
Yaani huwezi kuamini mke wangu. Leo nakwambia ukweli maana nilikuficha. Juzi aliwatuma watu kwa lengo la kutaka kuniteka. Lakini hawakufua dafu. Akaona itoshi, akanitumia kijana mmoja. Amenichimbia mkwala wa kutosha sana. Ingawaje yule kijana naona kama ana kitu.
Hivi kwa uwezo wako wewe mume wangu ninavyojua, wewe wale unawachekea.
Ni kweli unachokisema mke wangu, wala sikupingi. Kwa sababu hata hapo awali nilikuwa na hapa dozi ndogo ndogo. Sasa hivi acha niwape full dose.
Mimi nakuaminia wewe. Unaona ile kitu kubwa linajifanya lina minguvu lakini minguvu yenyewe hamna. Weka dogo dogo mume wangu. Kamkomesha.
Naona leo umepika mboga ambayo nimeipenda. Kata shingo.
Nakwambia utakuwa peke yako. Mimi sipendi wala ndio maana nimenunua kidogo tu.
Hawa. Nyamia nyamia hawa. Oh nyamia. Ni kazi nitaifanya usiku. Eh.
Bwana.
Na huyu yuko wapi? Huyu mwanangu mimi.
Mwanao alivyokuwa kiswalo, mimi sijui hata kaelekea wapi.
Basi sawa.
Hivi ulishawahi kufikiria kuhusu hatima ya mapenzi yetu?
Inaumiza sana kichwa.
Mimi pia natakiwa kuolewa.
Unataka kuolewa?
Ndiyo. Na kuna mtu ameshaleta posa nyumbani na baba yangu hataki kabisa kuolewa, nataka niolewe.
Vipi kuhusu kiumbe changu kilichokuwa tumboni mwako? Ni damu yangu, kumbuka.
Sielewi nifanyeje. Nahisi kama dunia imenielemea.
Lakini mimi nakupenda.
Nakupenda pia, ila itanibidi nifanye maamuzi magumu.
Kwa nini?
Siwezi kumpinga baba yangu.
Hivi mwanangu, nizungumze maneno gani ili uweze kunielewa? Eh? Nilishakwambia sipendi kujihusisha au karibu na familia hii. Mara ngapi nakwambia? Kwani shida nini mwanangu? Hebu niambie.
Nampenda sana baba.
Unampenda vipi? Hali ya kuwa familia yao hawa ni ya kishenzi. Imefikia hatua tunatafuta tafutana usiku kwa mchana.
Lakini baba, usinitukanie wazazi wangu.
Baba yako nani? Tamka kwanza hapo. Unajizimisha hivyo vipi? Pumbavu wewe. Lakini baba yako nani? Tena sitaki kabisa kukusikia katika masikioni mwangu.
Lakini baba, magomvi yenu mnaleta mpaka kwenye mapenzi yetu.
Baba yako nani? Mbona kwa ugumu wa kunielewa? Mimi sio babako. Mimi mbegu yangu siwezi kutoa mtoto kama wewe mfupi kama kibwengo anaishi kwenye kando kando za mto. Pumbavu mkubwa wewe. Unaongea tu kwa mada. Unajiachia nani? Nitakula.
Matata!
Wazazi wako Wanasemaga mapenzi njia yenye juu kitanzi chini moto, yani mapenzi yana tabia ya kugeuka moto kwenye pepo. Sina ubaya nawe wala tuchukiani, ila penye mapenzi mpenzi Pakosagi misukosuko, ila haijalishi maana penye nia pana njia. Atuangazie mwanga Mungu usiku wa manane liwake jua. Mimi niwe nawe itakuwa